Uchawi, uganga na ushirikina. Na nilikuwa nimegewa na babu yangu, sijagewa na mtu mwingine yoyote. Tangia nipo darasa la mwisho, shule sitaitaja, la saba. Nimeanza hiyo kazi, lakini mama yangu hajui, na upande wa mama yangu hawajui, na upande baadhi wa baba yangu hawajui. Anayekuwa anajua ni mtu mmoja tu, ni mzazi wangu wa kiume. Mpaka naanza hiyo kazi nilitishwa. Cha kwanza nilitishiwa dada yangu hataendelea na masomo, wadogo zangu watateseka. Nikawa nafikiria nichukue au nisichukue, lakini nipo darasa la saba, miguu hii ikawa inaniuma, siwezi kutembea vizuri. Wakaniambia paka ukubali, wewe ndio utatembea, na moyo nayo kwao unaniuma. Nilikuwa siumi peke yangu, bali nilikuwa naumwa na mama yangu. Nikachukua ile kazi, nikaendelea kufanya kazi mpaka nafika form 2. Nikaambiwa wewe sio mtu wa kusoma. Nikaambiwa hivyo. Mtihani wa form 2 ulivyofika, sioni mbele. Mpaka dakika za mwisho najaza maswali mwisho 15 tu. Nilivyomaliza form 2, nilifeli form 2. Kaambiwa wewe sio mtu wa kusoma, achana na shughuli ya kusoma. Nikaachana nayo. Ndio mwisho wangu wa kusoma hapo. Nilivyomaliza hapo, nipo nyumbani nafanya kazi tu kwenye makampuni mbalimbali. Nikaja kufanya kazi kampuni moja inayofahamika, siwezi kuitaja, lakini nilikuwa mtu mkubwa, ndo mtu mixing mzima wa kampuni.